Kwa sisi wanazuoni, albadili haina kinga wala hairudi nyuma, huwezi kuzuia albadili. Albadili ni dua la kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa mabaya uliofanyiwa, si umeelewa? Sasa wewe una albadili ya kukinga albadili, yaani kwamba wewe usome dua la kuzuia albadili. Hakuna binadamu yeyote anaweza akazuia nini albadili. Albadili ni dua, ni mashtaka. Mwanadamu pindi anapokosewa na mwanadamu mwenzie, umeelewa bwana, anamshtakia Mungu kwa kitu chake cha halali kilichopotea au kile kinachofanyiwa uharibifu kwa maksudi kabisa na mwanadamu mwenzie. Ndio pale mwanadamu anasoma albadili kumshtakia Mwenyezi Mungu kwamba Bwana Mungu wangu, sawa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Jambo langu mimi lilitakiwa liwe moja, mbili, tatu, lakini kutokana na uhalisia inaonekana haliko hivi, kwa hiyo nimefanyiwa hivi au nimechukuliwa kitu changu cha halali, si umeelewa? Mungu ndo analipokea lile dua na kuwaadhibu wale waliofanya nini, waliosababisha lile swala. Kwa hiyo wana ukosefu wa nini? Wana ukosefu wa akili, umeelewa? Na ndio maana hata Manara hakukosea alivyosema kwamba mashabiki wa Yanga mwenye akili ni huyu, ni watu watatu, yaani Jakaya Mrisho Kikwete, umeelewa bwana, baba yake Sande Manara, umeelewa bwana, ndio watu wenye akili, lakini waliobakia wote akili zao zote zinafanana nini? Zinafanana. Ndio hili jambo alikuhusu. Wana Simba wenyewe wametangaza baada ya kuona mwenendo wa klabu yao haiendi vizuri, mambo yao mengi yanakwenda ndivyo sivyo, ndio wameamua sasa sawa wasome albadili wenyewe kwa wenyewe ili wasiweze kufanya nini, kuisaliti timu yao. Sasa wewe unahusika na nini? Kwa hiyo hii inaonyesha moja kwa moja kwamba wao wanajistukia na wanaogopa kwamba nini kitakachoenda kutokea nini, kutokea kwao, na ndio maana wanajami na vitu vingi, lakini ile ni kiki tu. Sawa, unajua mainfluencer wa Yanga sasa hivi hata wakiongea kwenye mitandao hawatembei. Umeelewa eh? Sasa wanatafuta kiki jinsi gani ya kufanya nini, ya kutembea, kwa sababu mic wao ndio maisha yao. Si umeelewa? Mic wao ndio maisha yao. Kwa hiyo kwa sababu wanaona kama maisha yao yanaharibika sasa hivi, hawatembei kwenye mitandao ya kijamii, ndio wanatafuta kiki, hawajui waongee nini. Ligi imesimama, cha kuongea hawana, matokeo yake wanaenda kuongea vitu ambavyo havina mantiki yoyote. Lakini kiukweli ili swala haliwahusu na wala hawana elimu nalo. Hawana elimu nalo.
Wanasema wao wanafanya kitu hiki ili kumlinda jasusi ambaye nyinyi mnaonekana kwamba kumpigia kelele sana huyu anaisaliti Simba. Wao wanakwenda kumlinda huyu jasusi ambaye anawapa taarifa. Hawako sahihi?
Hawapo sahihi. Kwanza hawatoweza kumlinda. Sawa eh? Mungu anapopitisha upanga wake huwa mara nyingi wa kupingana naye hayupo. Tafsiri yake hii wamefanya kufuru. Yaani mtu anapotaka kumshtakia Mungu, umeelewa? Kwa kutumia visomo maalum ambavyo Mungu mwenyewe ameviagiza katika nini? Katika vitabu vyake vya dini. Umeelewa? Wewe ukipinga tafsiri yake wewe umefanya shirki. Si umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja mashabiki wa Yanga wote walioongelea hili swala, ina maana wameingia kwenye nini? Wameingia kwenye shirki. Si umeelewa? Sasa kama wameingia kwenye shirki watapata adhabu na wao vile vile, kwa sababu albadili huwa haimwachi mtu. Na hii albadili wasitegemee kuna mashehe labda wanaowajua wao, sawa, watakuja kusoma hii albadili ili waweze kuwatumia wasisome vizuri. Mashehe wanatoka sehemu mbalimbali, mashehe watapandishwa ndege, watapandishwa meli, watapandishwa mabasi, watakuja Dar es Salaam, watakuja kufanya nini hicho kisomo kwenye uwanja wetu wa nini, uwanja wetu wa Bunju tarehe 22. Kwa hiyo waangalie, wanaweza wakaja wakaumia na wao. Yaani wasijiingize katika swala ambalo haliwahusu.
Hivi hiki ambacho nimeona mmezungumza mashabiki wengi wa mnyama Simba kuhusiana na hiki kitu ambacho tunakwenda kukifanya, unadhani ni sahihi kwa hiki mnachokifanya wewe binafsi?
Ni sahihi. Hii ni kacha ya Simba. Simba tu tulitoka kwenye kacha yetu kwa sababu inaonekana baadhi ya watu waliokuwepo katika uongozi wana mambo yao wanaoyafanya, na ndio maana wanaliogopa nini, wanaliogopa hili swala. Lakini kiuhalisia Simba ndio ilikuwa kacha yao. Kila mwaka msimu unapoanza Simba huwa mara nyingi tunafanya nini? Tunasoma visomo. Tunawarehemu wazee, tunasoma visomo vya aina mbalimbali katika kuilinda nini klabu yetu. Na hivyo vitu vipo vinaruhusiwa na Mungu amefanya nini? Ameruhusu. Umeelewa? Kwa hiyo Simba wanafanya ni taratibu zao, hizi ndio taratibu za Simba. Na ndio maana Simba uioni kuteteleka, tunakuaga inakuwa iko makini. Sema inapokuwa sasa sawa, yanapotokea watu ndani ya Simba mule mule wakaanza kuisaliti timu, ndio masuala ya Simba kupotea na fani yanapatikana. Lakini mara nyingi huwa tunatoka kwenye kacha yetu. Na hata kama tunafanya, lakini watu wanafanya kiuongo uongo. Wanatafuta mashehe wanaowajua wao. Umeelewa bwana? Yaani wewe mtu ambaye yeye ndio mnamshtaki kwa Allah, afu yeye ndo anajifanya yeye ndo yuko kimbelembele katika kusoma nini? Albadili. Ndio maana unakuta hazishiki. Lakini hili Tumeamua sisi mashabiki pamoja na wanachama kusoma Albadiri. Kwa hiyo hapa hutomuona shehe, wale mashehe waliowazoea wao. Hawa ni mashehe wengine tofauti. Sisi tunamshtakia nini? Tunamshtakia Mungu. Kwa hiyo tuko sahihi kabisa.
Kwa wale ambao hatujui pengine athari za Albadiri, kwa maana ikienda kusoma, yule ambaye anakwenda kinyume na mapenzi ya wekundu wa Msimbazi Simba, nini kinaweza ikatokea?
Albadiri shehe haimwachi mtu afu hairudi nyuma. Ikishakushika imekushika. Haina msamaha. Ndio maana nawaambia hata watu wa Yanga akili zao ndogo na hawana elimu kuhusu swala la nini? La elimu ya Albadiri. Umeelewa? Albadiri ikishasomwa ikikukamata kama wewe ni muhusika, basi haina msamaha. Uweze ukaenda sehemu yoyote ukasomewa labda ukapona au ukamwomba Mungu na wewe akakuponya. Hilo swala halipo. Mashtaka akishatoka hukumu ikishapita imepita. Si umeelewa? Kwa hiyo athari zake zinakuwa kubwa sana. Na athari zake zinakuwa kubwa pindi mtu atakapokuwa mnafiki. Inawezekana wewe ukajifanya ni miongoni mwa watu ambao wanataka Albadiri isomwe, alafu na wewe umehusika katika hilo swala. Jambo hilo linaweza likakugharimu na wewe mwenyewe ukaingia kwenye nini? Kwenye huo mkumbo. Kwa Albadiri sio kitu cha kuchezea, sio kitu cha mchezo. Kwa sisi tunasoma Albadiri ni haki yetu kwa sababu tunajua nini kinachoendelea kwenye klabu yetu.
Kwa hiki ambacho kinaendelea ni kweli kwamba mnamlenga yule jasusi wa Young Africans?
Wao wanajistukia. Sisi hatumlengi mtoto. Sisi tunamlenga mtu ambaye anaitakia mabaya Simba.
Sio jasusi.
Sio jasusi, sio nani. Sisi tunachoangalia yeyote. Hatumnui mtu yeyote ambaye anayehusika katika kusababisha Simba ifanye vibaya, yani Simba iharibikiwe, si ndo tunadili naye. Kwa hiyo sio jasusi tu peke yake, yoyote. Umeelewa? Awe kiongozi wa Simba, asiwe kiongozi wa Simba, lakini yumo ndani ya Simba. Sisi tunamshtakia Allah. Kwa hiyo Mungu ndo atakayejua nani anayehujumu Simba.
Tumezungumza na mashabiki wa Young Africans, wanakuambia rekebisheni timu. Hamna timu. Ndio maana hiki kinachoendelea katika klabu ya Simba mnashindwa kupata matokeo katika dimba la Mkapa ni kwa sababu ya kikosi chenu. Kuna ukweli kiasi gani katika hili GB 68?
Hivi wachezaji hao wacheze away washinde mechi. Afu waje kwa Mkapa wafungwe au wasuluhu, inawezekana? Simba ishafungwa goli 5 na National. Simba ishafungwa goli 5 na nani? AS Vita. Lakini walipokuja hapa AS Vita na Simba alielia nani? National na Simba alielia nani? Skalia National. Kwa hiyo kikosi hicho kikosi cha aina gani? Ngoja nikwambie, katika timu ambazo zenye vikosi bora Tanzania sasa hivi na East Africa ni Simba Sports Club mpaka sasa. Sisi tunaamini hivyo na ndio maana tunasoma Albadiri kwa sababu timu yetu tunaijua ni bora. Hivi sasa hivi umtafute striker bora katika ligi ya Tanzania ni Jonathan Sowah. Mpaka sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania amecheza mechi 17. Katika mechi 17 alizocheza amefunga magoli 16. Ina maana ana wastani wa kila mechi anafunga goli hili kasoro mechi hii. Na hiyo mechi yenyewe ameingia sabu. Sio, umeelewa? Mechi wakati anaenda Singida dirisha dogo msimu wa mwaka jana akacheza mechi 13 kafunga goli 13. Kaja Simba mpaka sasa hivi amecheza mechi 4 za ligi ameshinda goli 3. Sio, umeelewa? Leo na watafuta viungo washambuliaji bora wako ndani ya Simba. Mchezaji hatari Ibenge, kocha mkubwa anakuambia mchezaji hatari kuliko mchezaji yoyote katika ligi ya Tanzania ni nani? Ni Elie Mpanzu. Umeelewa? Mabeki bora wako Simba. Mabeki ambao wanafunga na wanazuia. Si umeelewa? Wachezaji wenye gharama kubwa wako Simba. Timu ambayo imefanya sajili bora mpaka sasa hivi ambazo zimewalipa mpaka sasa hivi ni Simba. Umeelewa? Lakini Yanga wamesajili, wamemsajili Koma, hana uhakika wa namba. Wamemsajili nani? Doumbia, hana uhakika wa namba. Endu Boeli, hana uhakika wa namba. Conte, hana uhakika wa namba. Celestine Ecua, hana uhakika wa namba. Lakini Simba leo tumefanya sajili ambazo mpaka sasa hivi zinatulipa. Bajabeli ameingia dakika 5 kafunga goli. Neo Maema klabu bingwa amefunga goli na anaisaidia timu. Leo unapomwangalia mtu kama nani? Kama Alassane Kante anacheza, lakini kule Conte anacheza. Kiungo mshambuliaji wao wamemsaini huko Kouma, huku kuna Bram Morris. Morris hachezi. Sireji la starter ya Simba na timu ya taifa. Suleiman Mwalimu timu ya taifa ameitwa na amecheza na amefunga goli klabu bingwa na amefunga goli kwenye mashindano ya nini? Ya ligi. Kwa hiyo sisi usajili wetu Mligo anacheza. Umeelewa? Kwa hiyo sajili za Yanga ambayo inapata namba sasa hivi ni nani? Baada ya watu wa Simba kupiga sana kelele ni Chabalala peke yake.
Waliobakia wote hawana nafasi ya kucheza nini? Kucheza Yanga. Si umeelewa? Sasa wewe unakuwaje na timu bora ya namna hii alafu unaenda unakosa matokeo kipumbavu, especially uwanja wa nyumbani?